Jumuiya ya Kuendeleza Quran na Sunna Tanzania JUQUSUTA pamoja na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA leo wamefanya dua maalum ya kumwombea aliyekuwa rais wa awamu ya pili wa Tanzania Ali Hassan Mwinyi. Dua hii imefanyika hapa katika ukumbi wa Mahatma Gandhi hapa jijini Mwanza. Na katika dua hii maalum viongozi mbalimbali wa serikali na dini wamehudhuria, huku aliyekuwa mgeni rasmi mkuu wa mkoa wa Mwanza amewakilishwa na mkuu wa wilaya ya Ukerewe ndugu Hassan Bombo.
Mzee Mwinyi alitanguliza utaifa mbele. Alitanguliza utaifa, aliweka maslahi ya nchi yake mbele kabla ya maslahi yake binafsi. Ndio maana huwezi kusikia makandokando na madoa katika wasifu wa Mzee Mwinyi. Lakini jambo la pili ambalo sisi kama taifa tunatakiwa tumwenzi Mzee Mwinyi ni kiwango chake kikubwa cha uchamungu na uungwana. Ni mzee aliyependa haki, ni mzee aliyependa kuona fursa zinapatikana kwa watu wote bila kujali itikadi za vyama vyetu, bila kujali itikadi za dini zetu, bila kujali itikadi mbalimbali, makabila na kadhalika. Kwa hiyo tunalo darasa la kumuenzi, lakini viatu vyake kwa kweli bado hasioni kama tunaweza sisi vijana wa generation ya sasa tunaweza kukaribia hata ukaribu wa yale ambayo Mzee Mwinyi alibarikiwa mwaka 1992. Nchi yetu iliingia katika mfumo rasmi wa vyama vingi, na yeye kwa kujali kwamba dunia sasa imefika wakati tuingie katika mfumo wa vyama vingi, kutanuka kwa demokrasia. Watu takriban 80% ilisema hapana, lakini Watanzania takriban 20% walisema ndio. Lakini kwa uungwana wake Mzee Mwinyi aliamini wale wachache pia walikuwa na hoja ya msingi, akawasikiliza. Kwa hiyo tunaweza kusema tumempoteza mzee ambaye alipewa karama na vipawa na talanta nyingi ambazo kwa kizazi chetu ni nadra sana kuwa navyo.
Sawa, neno la mwisho la kuweza kuwasihi Watanzania na Waislamu.
Neno la mwisho la kuwasihi Watanzania kubwa ambalo Watanzania wanatakiwa wawe nalo ni
Mbunge wa jimbo la Ilemela Dr. Angelina Mabula na viongozi walioandaa dua hii maalum walipata wasaa wa kuzungumza.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Naitwa Sheikh Hassan Kabeke, Sheikh wa mkoa wa Mwanza. Leo Jumuiya ya Kuendeleza Qur'an na Sunna Tanzania JUQUSUTA, lakini Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza, tuliona sisi hatuna cha kumlipa. Sisi katika Uislamu tunafundishwa yeyote anakuleteeni jambo jema mlipeni, kama hamna cha kumlipa muombeeni Mungu, muombeeni dua. Kwa tuliona sisi cha kumlipa Mzee Mwinyi hatuna isipokuwa tumuombee dua. Na haya hatujafanya leo kwa sababu amefariki, la, tumekuwa tukifanya hivi kwa muda wote kumwombea Mungu, Mungu ampe afya. Hata alipokuwa anaugua sisi tumefanya visimamo vya usiku kumwombea Mungu ampe afya njema. Kwa hiyo ni mtu ambaye kwa kweli tumeguswa wana Mwanza, na niseme kwa niaba ya Waislamu wa mkoa wa Mwanza, lakini kwa kuwa mimi ni mwenyekiti mwenza wa kamati ya amani ya viongozi wa dini mkoa wa Mwanza, niseme kwa niaba ya madhehebu zetu zote wa Tanzania sote tumeguswa na msiba huu. Nitumie nafasi hii kumpa pole Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na kumwombea Mungu, Mungu ampe subira, kwa sababu naamini sote tumefiwa, lakini amefiwa zaidi, ile ni ngao ya nchi. Lakini ipe pole familia yake ikiongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Niwape pole mama zangu wakeze wawili wale, lakini ndugu zangu watoto wake wote wale tuwape pole na tuwaombee subira, lakini waombee wa Tanzania wote tuwe na subira kwenye kipindi hichi ambacho rais wetu ametangaza hizi siku 7 za maombolezo. Lakini sisi kama Watanzania tunataka tumwenzi Mzee Mwinyi kwa kuyaishi yale aliyoishi nayo, mfano jambo la subira, uvumilivu, kustahamili. Amekuwa ni darasa, ni kisima cha kujifunzia uongozi. Mzee Mwinyi amefika mahala kuwajibika kwa makosa yaliyofanywa na watu wa chini yake, lakini haikumuondolea sifa ya kuwa rais baadaye. Mzee Mwinyi amefikia mahala kutukanwa, lakini hakusikika hata siku moja amejibu matusi alikuwa akishambuliwa. Mzee Mwinyi kafikia mahala kuchorwa, lakini hakufika mahala akawatuma watu na wenyewe wachore au wamdhuru aliyemchora. Utaona tunajifunza mambo mengi kwa Mzee Mwinyi. Kwa sote kwa pamoja tuendelea kusema Watanzania, amkeni sasa. Wazee wetu ambao ni rais ametumia msamiati mzuri tumeupenda. Kifo cha Mzee Mwinyi ni kama vile maktaba imeungua, ni kama vile tumechoma maktaba. Tunapata wapi zile fikra zake?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'd. Wapenzi watazamaji na wapenzi waandishi wa habari na wasikilizaji wote, mbele yenu naitwa Mohamed Said Mohamed maarufu Ruya al-Ashjari wal Athmar.
Ni mwenyekiti wa jumuiya ya kuendeleza Qur'an na Sunna Tanzania JUQUSUTA, ambayo jumuiya hii makao makuu yake ni Mwanza. Walilahi alhamdu, tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kutujalia leo sisi kushiriki katika dua hii kubwa ya kumwombea mzee wetu Alhaji Ali Hassan Mwinyi. Makusudio makubwa ya jumuiya hii ya kuendeleza Qur'an na Sunna kufanya dua hii, kwanza kabisa ni kuyaenzi mazuri ya mzee wetu. Mzee huyu anaye historia kubwa na sisi watu wa JUQUSUTA, kwa maana ya kwamba Radio Iqra FM isingelikuwepo kama si mzee Alhaji Ali Hassan Mwinyi. Alhaji Ali Hassan Mwinyi ndiyo mtu wa kwanza kujitokeza kuja Mwanza kutufanyia harambee ya kutafuta mitambo ya radio hii Iqra. Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, ujio wake ulikuwa ni na baraka kubwa, kwa sababu tangu amefika yeye na akafanya harambee ile mwaka 2009 ulikuwa ni mwaka wa mafanikio, kwa sababu tulifaulu kupata baadhi ya pesa ya kutafutia mitambo hiyo ya redio, ambayo mpaka leo sasa redio inaendelea kufanya kazi kuitangaza dini na mafundisho mbalimbali. Kwa hiyo haya mazuri ya mzee huyu yametufanya sisi JUQUSUTA, baada tu ya kupata taarifa ya msiba wake, na tarehe kama ya leo ilikuwa ni tarehe yetu ya kufanya maulid, tukasema hapana, kwa msiba huu sisi tunatumia fursa hii kufanya dua badala ya maulid, tumuombee mzee huyu kwa mazuri aliyotutendea. Kwa hali hiyo basi tumekusanyika Waislamu mbalimbali katika mkoa wa Mwanza, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, watu wameitikia vizuri na dua tumeifanya, alhamdulillah. Tunamuomba Mwenyezi Mungu ajalie makazi ya mzee huyu yawe peponi Firdausi nuzula insha Allah, na tunaamini yuko pamoja na watu wema kwa mazuri aliyoyafanya kwetu na kwa watu wengine. Sisi ni miongoni mwa watu waliofaidi mazuri ya mzee huyu, lakini mzee huyu ana historia ya mazuri mengi ambayo hatuwezi kuyamaliza kwa wakati huu.
Tumepoteza kiongozi mzuri, tumepoteza kiongozi ambaye alipenda nchi yake, lakini tumepoteza kiongozi ambaye alikuwa anachangamana na makundi yote. Tumeona mpaka wasanii wa mziki kutoka nje anawaleta, alimleta Papa John Paulo wa pili kutoka Roma akafika Tanzania hapa, nadhani ni mwaka 90 kama sikosei. Kwa hiyo ni mtu ambaye alipenda kuchangamana na makundi mbalimbali. Kwa hiyo tutaendelea kumkumbuka na kumwenzi. Sisi tunaobaki tujifunze tu kwa yale mazuri ambayo ameyafanya na tuone ni kwa namna gani basi hadithi zetu zitafuatia baada ya sisi kuondoka duniani.
Tupo katika siku 7 bado za maombolezo. Upi ni wito wako kwa wananchi wa mkoa wa Mwanza?
Tuendelee kuyaenzi yale mema aliyoyafanya, kwa sababu tunapokuwa kwenye maombolezo si kwamba kazi zingine hazifanyiki, zinafanyika, lakini tuendelee kukumbushana tu, kwa sababu kuna mambo mengi mazuri aliyoyafanya, na tukiweza kukumbuka maisha yake alivyoyaishi kwa miaka yake 10 aliyekuwa kama rais wa nchi yetu, bado kuna mambo makubwa na mazuri aliyoyafanya. Kwa hiyo katika kubwa zaidi naweza kulifanya ni kulisema ni kwamba tuone mienendo zetu katika utumishi wetu. Tunatenda haki kwa wale tunaowaongoza? Je, tuko tayari kuwajibika pale ambapo pengine inatokea changamoto katika ofisi ulioko? Na je, tuko pamoja kuunganisha Watanzania kupitia hata michezo na mambo mengine ambayo yeye aliyapenda? Lakini kubwa zaidi, njia zetu sasa, yeye kishaondoka, sisi tunaondokaje? Tukiondoka tutakumbukwa kwa lipi? Je, na sisi maisha yetu yatakuwa ni hadithi kama ya kwake? Itakuwa ni nzuri, itakuwa ni mbaya? Kwa hiyo kila mmoja atengeneze njia yake, kwa sababu yeye kaondoka. Kama ni foleni tumepanga, basi na mimi nitakuwa nimesogea muda wowote na unaondoka.
Nao baadhi ya washiriki wametumia jukwaa hili kueleza namna walivyomfahamu hayati Ali Hassan Mwinyi.
Kufanya mambo makubwa sana, ameweza kuwasukuma Waislamu mbele mpaka hapa Uislamu ulipofika. Ni mzee ambaye aliyoweza kuwapa sapota Waislamu wa mikoa yote Tanzania. Ni mzee ambaye aliyoweza kulisimamia Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, kuwaambia, kuwapa ushauri, fanyeni hivi, fanyeni hivi, na mtaweza kusonga mbele. Lakini pia ni mzee ambaye alikuwa ni mwenye huruma.
Ukimwarifu katika shughuli zote za kidini anaweza kuhudhuria. Mfano mkoa wa Mwanza kama alivyosema shehe wa mkoa, amekuja JUQUSUTA, lakini pia ni mzee ambaye nakumbuka miaka iliyokwisha Tabora aliweza kuja, na sitaweza kumsahau fadhila zake mzee Mwinyi katika mkoa wetu wa Tabora. Ametujengea uwanja ambao ni uwanja wa pili Tanzania wa Tabora Chemchemi, ndio uwanja mkubwa katika uwanja unafuata wa Ali wa Mkapa ukafuata wa Tabora.
Katika kumbukumbu zangu mimi nikiwa bado mdogo sana, baada ya kuingia madarakani tu mzee wetu alileta mabadiliko makubwa sana ndani ya nchi hii, yakiwepo yale ambayo yalikuwa ya mazoea. Kwanza ikumbuke, kwanza tulikuwa tunapanga foleni katika labda uchukuaji wa sukari, sijui ngano, sijui unga, sijui namna gani, ili mradi aleta mapinduzi makubwa sana ndani ya nchi hii ya mageuzi ya kila aina ya siasa. Na kwa sababu amekuwa ni mtu mwema, basi inshallah Mwenyezi Mungu amrahamu na ampe thawabu, kwa sababu inda dhikri salihina tanzilu rahma, wakitajwa watu wema basi rahma inashuka. Basi mzee Mwinyi alikuwa ni mwema, alikuwa ni mwema kwa kila jambo ambalo kwamba ni jema. Kwa hiyo kwa yale mema yake sisi kama umma wa Tanzania tunapaswa au tunapaswa kuzifuata yale mema yake.
Bado tupo katika siku 7 za maombolezo kama ilivyotangazwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, bendera kupepea nusu mlingoti kuashiria hali ya maombolezo baada ya kifo cha aliyekuwa rais wa awamu ya pili Ali Hassan Mwinyi. Kutoka hapa katika ukumbi wa Mahatma Gandhi jijini Mwanza, mimi ni William Kasanga, lakini nyuma kamera ni Dice TZA. Hii ni News Update Media.